Hello guys, mko aje? Mi niko poa. Guys, nilikuwa nataka tuongee hii story. Ushawahi kujiuliza kwa nini boss wako mkaelewana na yeye uongeze contract, ukasema pengine umemaliza, naongelelea mtu mwenye amemaliza miaka 2 na akasema wacha aongeze miezi kama 5. Siongei kwa mtu mwenye anaongeza miezi 3. Miezi 3 ile huwa wanahesabu ni ile miezi 3 ulikuja nayo, wanakuja kukutest kama unajua kazi ama kama mtaelewana. Miezi 3 huwa ni hivyo, ile miezi 3 ya kwanza huwa anakuangalia kama pengine mtaendana na yeye ama hamtaendana. Sasa hii naongelelea yule mwenye ameongeza miezi 7, miezi 8. Ushai kujua kwa nini Mwarabu wako mkisema unaongeza contract ya miezi 7, miezi 8, wengine unapatanga kama alafu unamwambia utaenda na utarudi, unaenda na utarudi. Kuna tofauti yule mwenye anakaa miaka 2 na miezi 7 anaenda Kenya na arudi. Sasa mi naongelelea yule mwenye anaenda Kenya na ama anaenda kwa country yake yoyote hata kama ni Tanzania na hata yaani unataka kuenda kabisa, utarudi. Ushaijua kwa nini unajistukianga, anakuambia mnaenda shopping ama anakuambia kama mnaenda tu mahali unastukia, ama unalala tu vizuri, ukiamka unasikia sura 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 sura, harakisha harakisha, paki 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 paki, leo unaenda kwenu nyumbani. Ushaijua kwa nini? Sasa leo niko na suluhisho. Ikiwa wewe unamwambia hutawahi rudi, utegemee vitu kupelekwa mbio mbio nyumbani ama akuonee huruma asikupeleke mbio. Kwa sababu gani? Mimi nilikaa chini na msichana mmoja hapa analetanga mfanyikazi wake hapa kwa shushu. Nikamwambia niko na rafiki yangu, na kwa sababu niliona watu kwa grupu mtu anapelekwa mbio mbio, mmeagana vizuri lakini mtu anakupeleka mbio. Mwingine hata umemaliza miaka 3, ukimaliza miaka 3 hata unataka kuongeza kama miezi 5 ama miezi 3 na unastukia amekwambia haraka haraka nimekukatia ndege na haja kuonyesha tiketi. Tena unaenda na Air Arabia hiyo ndege, yani hao watu washajua ndege yenye wanasafirisha wale, yani amekushindwa kabisa. Yani wewe ukiona umeenda na Air Arabia, hata kama unaenda urudi, ujue tu huyo Mwarabu wako hakupendi kabisa. Sasa niliongea na msichana mmoja hapa, akaniambia vile huwa wanafanya hivyo ni kwa sababu visa inahesabu mwaka moja, si kama Igama. Igama unaweza katia 3 months, unaweza katia miezi 6, unaweza kukatia miezi 7, unaweza kukatia mwaka moja kulingana na uwezo wako vile huko. Kwa hivyo visa na si kama Igama, kwa sababu bosi wako atakuwa amelipa visa ya mwaka mmoja na wewe unataka kukaa miezi 7. Sasa anaona hiyo ni hasara na atakuwa na hasara, atakuwa na hasara mingi. Eri akufumburushe, nakwambia unaweza fumburushwa kama mwenye hata yani ni kama hujawahi mfanyia kazi, hata ni kama hamjawahi cheka. Nasema tero ile, yani ile kukutafuta, yani kukupiga tero ile, atakusachi mpaka usikie kulia, ujiulize, huyu mtu niliishi naye vizuri, watoto wake niliishi nao vizuri, mbona ananifanyia hivi? Mbona kunakuwa hivi? Lakini wadau, mtu yeye mwenyewe huwa anafanya hesabu. Mi nishai kukaa na huyu bosi wangu nikamsikia wakati nilikuwa naongeza contract ya miaka 3 sasa. Alianza kunihesabia na sijui kwa nini huwa wanahesabia mtu hivyo. Hata nafikiri we pia alikuhesabia. Oh, sijui Igama ni 400. Akaanza kunihesabia Igama ni 400, akaanza kunihesabia visa. Hiyo tu ni hataki yani kukuongeza mshahara yenye iko nzuri, anataka kukufinyilia. Anaanza kuniambia oh, sijui visa ni 4,000, mi nikilipe 4,000 na Igama, alafu na nikiongeza hiyo pesa yote, si unaona, namwambia si wewe ndio uko na mfanyikazi. Mimi nilimwambia kama huwezi kuongeza ile pesa naitaka, heri unikatie tu ndege nirudi nyumbani. Lakini tulikubaliana vizuri. Sasa guys, ukiona amegeuka, ukaa ukijua na yeye pia anaogopa kuenda hasara, kama vile wewe unaogopa kuenda hasara, kuenda kwenu na kurudi hapo. Kwa hivyo ukiona tu anakufumburusha, anafanyanga hesabu ya visa 4,000 4,000, anafanya hesabu yake.
Alafu anafanya hesabu. Sahii hata mi nilikuwa nafikiri sisi tunapita bei ya gamia, kumbe gamia huku ina pesa nyingi kushinda kandama. Mi aliniambia mi alinilipia 7,000. Sasa mi sijui wako alikulipia ngapi, lakini huu wangu alilipa 7,000. Manake kuna wakati nimaliza miezi 3 mi nilikuja na kivumbi, nikamwambia nataka uniongeze mshahara. Akaniambia hapana, mi nimekulipia 7,000, nimelipa visa, nimelipa gama, vitu kama hizo. Akaanza kunihesabia vitu. Kwa hivyo hata ni gamia huku iko na pesa nyingi. Kwa hivyo guys, sasa mimi nilikuwa nakwambia ukiona mmeelewana kisingo upande, anza kutafuta minutes, anza kutafuta vile utanunua bagi yako uende nyumbani. Maanake nakwambia utapelekwa bila kuna besti yangu alipelekwa bila viatu. Hawa si watu. Jipange na mapema, jipange na mapema. Heri ujipange na mapema, lakini hawa unastukia tu umefumburushwa. Yaani ni kama sijui wanakuanga aje, ni kama wanakuanga na wadudu kwa kichwa. Mi huwa nasema hiyo kila wakati. Nakwambia umepanga uongeze miezi 7, anafanya hiyo hesabu miezi 7, kuna miezi ingine. Unajua afadhali 9, 10 hapo hawezi kuwa zaidi sana, lakini ukiongeza miezi 4, 5, 6 hapo saba hawezi kubali. Kama unaenda kabisa urudi, lakini kama unarudi atakubali, utakaa hiyo miezi, utaenda utarudi. Lakini kama unamwambia nipatie exit, nataka kuenda kabisa, wadau, hey, hawa watu wacheni tu. Kwa hivyo guys, wewe usikae ufumburushwe, nunua bagi ukimalisha, ukibakisha 3 months, nunua bagi, jieke tayari tayari. Usiambiwe ni mtu umwambie utaenda. Wacha tufungiwe, lakini tu save life yetu. Mwambie utaenda utarudi, kwingine atajijazia ye mwenyewe. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Nawapenda, nilikuwa na kastori kidogo tu, ndio hiyo nimewapatia guys. Nawapenda, subscribe, like, comment, share. Bye bye.